Nikitaja jina SHAMSA FORD huenda likawa sio geni masikioni mwako, lakini pia hata sura yake kama unavyoitazama hapo huenda pia ikawa sio ngeni machoni pako. Nataka usikilize kidogo tu alafu kisha nitarejea.
My dear, how are you? Jamani, naombeni niwaambie kitu kimoja. Hakuna mwanaume mwenye mwanamke mmoja, hakuna. Yaani ukiona mwanaume ana mwanamke mmoja, basi ujue ana tatizo la kiafya au hana pesa, ndo ameamua tu kutulia na wewe. Lakini hakuna mwanaume, usimchunguze, uishi naye kwa amani. We angalia kama anafanya ya muhimu, anajali familia, akipata pesa cha kwanza ni familia yake, anakuheshimu, anakuthamini, na pia anatambua kwamba kuna magonjwa, hataki kwenda kupeleka magonjwa kwenye familia yake. Inatosha. Mengine usimchunguze. Wanaume mambo wadhaifu. Wanaume akipita mwanamke mzuri ni ngumu sana kujizuia, ila wanawake sisi akipita mwanaume mzuri tunajizuia. Ndivyo walivyoumbwa, yani wako so weak. Ndio. Usimchunguze mwanaume wako ili uishi naye kwa amani. Hakuna mwanaume peke yako, labda ambaye yuko jela.
Okay, sawa. Huo ni ujumbe ambao SHAMSA FORD ameamua kushare nasi kupitia kwenye Instagram account yake, ambapo aliweza kuambatanisha video hiyo hapo pamoja na ujumbe chini ya caption ambayo inasema ya kwamba ni kweli au nimeropoka, lakini pia akaweka na emoji za kucheka. Sasa watu hawakutaka kuiacha hivi hivi hicho kitu ambacho amekiongea, na wengi waliamua kushuka na maoni tofauti tofauti kutokana na vile ambavyo wao wameelewa na wanachukulia kitu hicho jinsi kilivyo. Tukianza kabisa na superstar mwenzake kabisa mkubwa, na maanisha Shilole Shishi Baby, yeye ameweza kusema sawa dada, tumekuelewa, alafu kisha akaweka emoji za kucheka pale. Lakini wapo watu wengine pia, mashabiki wengine ambao nao waliamua kutiririka na maoni yao na maono yao juu ya kile ambacho amekiongea SHAMSA FORD. Yupo kama huyu ambaye amesema ni tabia ya mtu dada, asikudanganye mtu, hata mwanamke mwenyewe kama ndio hivyo, wanaume mmoja hatoshi, usiwape vichwa wanaume, hilo ni pepo tu. Okay. Yupo mwingine ambaye naye pia amesema wapo wanaume wenye mwanamke mmoja tu, tena wengi. Mwingine pia akasema hizi kauli ndio zinawapa vichwa hao wanaume, waone wanachokifanya ni sahihi. Mwingine pia akaamua kusema kwamba umeropoka, huo ni uongo, hao wanaume wapo, sema hujawahi kukutana nao. Mwingine pia amesema umeropoka, alafu waropokaji kama nyie ndio mnawapa vichwa wanaume, waendelee kufanya ujinga. Okay, hayo ni maoni tu ya mashabiki. Yupo mwingine pia ambaye anasema ukweli ni kwamba sisi wanaume wote waongo na haturidhiki hata kidogo. Awe mtu wa dini asiwe mtu wa dini. Yaani hiyo haipingiki dada zangu. Kama una kazi zako wewe fanya tu, na kama mnaishi wote wewe angalia mambo yako ya muhimu tu. Akamaliza na emoji ya kushukuru. Kisha yupo mwingine ambaye naye pia amesema hata mwanamke hakuna mwenye mwanaume mmoja. Okay. Mwingine pia naye akasema una matatizo wewe, wivu unakusumbua bwana, tuache sisi. Okay, ni maoni tu ya mashabiki. Yupo mwingine pia ambaye amesema kama unalijua hilo sasa mbona ulimwacha Chidi mumeo kwa kuwa na wanawake wengine? Hilo ni swali na ni kiulizo ambacho kimeenda kwa SHAMSA FORD mwenyewe. Tunatambua ya kwamba SHAMSA FORD alikuwa ni mke ambaye aliolewa kabisa na mwanamitindo ama mfanyabiashara wa biashara ya nguo na maanisha Chidi Mapenzi, ambaye pia naye mwishoni hawakuweza kuendelea penzi lao kutokana na mambo tofauti tofauti ambayo yalikuwa yameingiliana kati yao na kupelekea mpaka wao kuweza kutengana mpaka sasa. Sasa shabiki naye amekuja kukumbushia hilo. Kama alikuwa SHAMSA FORD analitambua hilo, imekuwaje akaweza kuachana na mumewe aliyekuwa mumewe na maanisha Chidi Mapenzi? Hilo ni swali kwake SHAMSA FORD. Mwingine pia anasema mbona mimi ninaye mmoja tu tena toka nimemuoa mwaka wa 3 sasa na sijawahi kumsaliti. Mwingine pia anasema uongo kabisa, wapo wenye kujiheshimu na kuwa na hofu ya Mungu, hivyo tusiwakosee heshima tafadhali. Okay. Mwingine pia naye anasema je, kuna mwanamke mwenye mwanaume mmoja? Mwingine pia anasema wanaume wazuri wapo na wabaya wapo, kama wewe haueleweki ni wako, sio wote wabaya jamani. Ka na hiyo ndiyo huruka yako. Mwingine anasema muongo. Wengine pia wamezidi kutokubaliana na kauli ambayo SHAMSA FORD ameweza kuiongea. Mwingine pia anasema mawazo ya masingo maza haya. Alafu akamaliza na emoji za kucheka. Kwa hiyo watu wengi wanaonekana kutokukubaliana na kauli ambayo SHAMSA FORD ameisema, lakini cha muhimu na cha kuzingatia na cha kukumbuka ni kwamba mahusiano bwana yanatakiwa yawe na ulinzi kwa pande zote mbili. Alichokiongea SHAMSA FORD sidhani kama ni sahihi, kwa kuwa tunatambua ya kwamba kulinda uaminifu ni jukumu la kila mtu ambaye yupo kwenye mahusiano, sio tu kwa mwanaume lakini pia kwa mwanamke, ili mapenzi yaweze kubamba, mapenzi yaweze kuwa na ukweli, mapenzi yaweze kuwa na uwazi, lakini pia amani ndani yake. Uaminifu basi ni kitu cha muhimu sana kuwa nacho ili kuweza kuheshimisha ama kulinda na kutunza penzi ambalo lipo kati ya wenza wawili, na maanisha wanandoa, lakini pia hata kama ni wachumba na mapenzi mengine pia. Uaminifu ni kitu cha muhimu sana na kitu ambacho hata Mwenyezi Mungu anakipenda. Hivyo basi, kauli ambayo ameitoa SHAMSA FORD sidhani kama ni ya ukweli sana na sidhani kama ni sahihi kuweza kuiongea, kwa kuwa tunaamini ya kwamba uaminifu ni kila kitu katika mahusiano. Hivyo basi hata wewe ambao unatazama clip hii hapa ama taarifa hii ama video hii hapa kupitia YouTube huenda ama Facebook, ni vizuri pia ukawa mwaminifu kwa mwenza wako, kwa kuwa tunatambua ya kwamba uaminifu huepusha vitu vingi ikiwemo maradhi, lakini pia ugomvi ambao sio wa lazima, lakini pia maelewano huwa mazuri endapo kutakuwa kuna uaminifu kati ya wawili ambao mpo kwenye ndoa ama uhusiano wa kimapenzi. Hii hapa ni Msasa Online. Cha msingi kwako ambaye unatazama video hii hapa, unatakiwa usubscribe, lakini pia usisahau kuturn on notification button hapo chini ili tu uweze kupata taarifa pindi ambapo tuta-upload video clip ama kitu kingine kwenye YouTube channel yetu hii hapa. Lakini pia swali linakuja kwako, hivi unadhani uaminifu ni jukumu la nani kwenye mahusiano? Na je, alichokiongea SHAMSA FORD kipo sahihi? Ni vizuri ukaacha maoni yako hapo chini, lakini pia usisahau kutufollow na kulike, bila kusahau kucomment na kushare vilivyo content zetu kwenye mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter, ambako kote tunatambulika kwa jina la Msasa Online. Lakini pia tunayo tovuti ambayo ni www.msasaonline.co. Hatutaki kukuacha kwa kuwa tunatambua na tunaelewa ya kwamba wewe ni wa thamani kubwa sana kwetu. Ukituacha nasi tutakuacha. Jina langu ni Nasli Tanzania. Baki nasi, nasi tutabaki nawe. Msasa kisasa zaidi. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.